Moja ya taarifa iliyotolewa leo kutoka kwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Jonathan Lema aliandika, watu wasiojulikana wakiwa na silaha wamevamia kikao cha Chadema Itaja Singida Kaskazini na kuondoka na Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, mwenyekiti wa kata ya Itaja na aliyekuwa mgombea wa ubunge Chadema Singida Kaskazini David Jumbe. Mpaka sasa haijulikani walipo. Baada ya kuona taarifa hiyo, AYO TV na millardayo.com tukaamua kumtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoani Singida kuweza kufahamu kama ni kweli ana taarifa za kutoweka kwa watu hao. Kamanda wa polisi Singida yeye amesema Lazaro Nyalandu anashikiliwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Singida. Msikilize hapa kamanda akielezea kwa ufupi kuhusiana na taarifa hiyo. Mimi ni Pasco Mwakioma.
Na kamanda, kwa kuna taarifa kutoka Singida kwamba Lazaro Nyalandu anashikiliwa na jeshi la polisi. Tulikuwa tunapenda kupata undani wa taarifa hizo kama mnazo, kamanda.
Anashikiliwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, wao ndio wanaweza kutoa taarifa, sio anashikiliwa na taasisi hiyo.
Kwa hiyo sio jeshi la polisi mnaomshikilia, kamanda?
No, amekamatwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa.